E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, mbele yako nina nyumba ya vyumba vitano. Kuna watu wanahitaji nyumba fulani kubwa. Sasa leo nikaona sio kesi, ngoja nikuletee nyumba ambayo itakayokuwa ina vyumba vitano na mimi nitaielezea. Hii ndio floor plan yake na muonekano wake wa nyumba ni huu hapa kama ambavyo unavyouona. Ni nyumba fulani ambayo ni paa lake la kuonekana, umeona ambayo ina gebo kwa mbele, ina gebo mbili pembeni na sehemu ya baraza. Kwa hiyo mimi nimeielezea floor plan yake. Ukiangalia nyumba ni nzuri, ina decoration nzuri, ina decoration za kutosha sana. Nadhani unaiona view yake ilivyo, lakini pia nitakuonyesha na floor plan yake pamoja na mikato yake yote ya ndani. Hii ndio sehemu ya paa kama ambavyo unavyoiona. Nitakuonyesha, ngoja nikuonyeshe mikato yake uione namna ilivyo kuwa ndani sasa, kwa ndani ilivyokuwa na ubora na uzuri fulani. Ukiingia hapa ni sitting room, alafu kwa hapa hivi kupo wazi, kwa maana ya kwamba hii ni dining, alafu hapa kuna kitchen, kuna ukuta, lakini una choice ya kuweka ukuta ama ukafanya open kitchen. Na ukija huku kuna store ya tunasema kitchen store, na ukitoka huku mlango wake wa kutokea upo kwa ubavuni, mlango wake wa uani. Kwa ukitoka huku ni baraza ya uani, na ukirudi tena sitting room, ukitoka hapa pako open, kuna open door hapa kubwa sana, na ukitoka hapa maana yake huku unakuwa unaenda kwenye chumba ambacho ni master, chumba ambacho kina master na dressing room yake, ambacho dressing room yake ni hii hapa na choo chake ni hiki hapa. Na ukirudi tena huku hapa kuna public toilet, na ukienda tena huku hapa kuna chumba ambacho kina choo chake hiki hapa. Alafu ukirudi tena hapa kuna chumba ambacho kina choo chake hiki hapa, na ukirudi tena kwenye korido ukija huku na kwenyewe kuna chumba ambacho choo chake ni hiki hapa, na huku nako kuna chumba ambacho choo chake ni hiki hapa. Kwa katika vyumba vyote vitano naweza kusema almost katika karibu vyumba vyote vina choo ndani, kasoro hii master kubwa ndo ina dressing room yake. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo nzuri sana kwa wadau ambao wanapenda nyumba kubwa, ni nyumba ambayo inawafaa sana. Na hii nyumba bwana inachukua ukubwa wa mita 16 kiwanja kwa mita 14. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja cha 20 kwa 20 utajenga, lakini utabakiza upana, utabakiza mita 4 na urefu wa hivi utabakiza mita 6. Kwa hiyo kinafaa, lakini siwashauri sana wadau wenye viwanja vya mita 20 kwa 20, at least uwe na kiwanja chenye kuanzia 25 kwa 25 mita ama kwa 30 kwa 30 mita, at least kidogo unaweza ukapata nafasi ya kusema unaweza kuweka garden, unaweza kuweka parking ya kutosha kuingia gari mbili tatu. Umenielewa bwana? Na floor plan yake na body structure yake ni hii hapa. Huu ndio ule mlango ambao ulikuwa unauzungumzia wa uani, ambao ni huu hapa, baraza ya uani, hii baraza ya mbele, na huku ni mbele, hapa ni mbele, huku ni sehemu ya ubavuni, na muonekano wa nyuma ni huu hapa kama ambavyo unavyoona, na kwenyewe nako kuna gebo moja. Hapa ni ubavuni na hapa ni ubavuni, na hii ni sehemu ya paa, kwa maana roofing yake ndo hii hapa ambavyo unavyoiona. Kwa wadau ambao wana nyumba, wanahitaji nyumba kubwa, hii ina room tano, ni nyumba ambayo ina vyumba vitano. Kwa wadau ambao wanatamani kujenga nyumba ya vyumba vingi, basi hii ni ya kwao kabisa na inawafaa. Ila ramani ipo, ukihitaji unaweza ukanicheki kwa simu namba 0659877756. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya usubscribe.